Tandale mambo vipi? Nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa hapa alichokifanya yeye ni kama zile kwenye show nikitokaga mimi anayefuata na tabu sana. Alichokuwa ujue yeye professional kwenye kuzungumza, sasa mimi kwenye kuzungumza no. Kwanza kabisa niwashukuru wote mliokuja siku ya leo. Niwashukuru sana sana. Lakini pia nitambue uwepo wa watu mbalimbali waliokuwepo hapa kuja kuungana nasi wana Tandale. Niwashukuru pia Resolution Insurance kwa sababu wakati nazungumza nao nikamwambia na wazo la kutoa huduma ya afya, bima ya afya kwa ndugu zangu wa Tandale, wakasema tutakupa package nzuri. Ina maana kuna namna moja nyingine nao wameniwezesha kufanikisha hili. Lakini pia nishukuru sana DCB Bank kwa sababu walisema kwamba hata kama unataka kuwapa mitaji wa kina mama au watu wenye uhitaji watumia Tandale, lakini pasipokuwa na akaunti pesa zao au mitaji yao itaenda vipi? Nikawaambia kwamba lakini lazima tutafute njia rahisi ya watu wa Tandale kuhifadhi pesa zao. Hatupendi complication sana. Wana huduma ya kwenye simu, huduma ambayo unafungua akaunti kwenye simu na ukifungua sio mpaka eti uanze kuweka hela, hapana. Lakini nikamwambia kingine, ina maana ikikaa kwenye simu tu ndio basi? Wakasema hapana, unaweza hata kwenda kwenye ATM ukatamba unatoa hela kama watu wengine ni taratibu za kibenki. Na ile mitaji ambayo tutawapatia watu leo watahifadhi katika akaunti zao hizo ili waweze kulinda fedha zao na biashara zao ziweze kufika mbali. Lakini ndugu zangu wa Tandale, labda kabla sijaendelea niseme kwamba wazo hili nilitoa wapi? Wakati nimekaa na mama yangu namwambia plani zangu za kusherehekea birthday yangu, akaniambia wewe kila siku unafanya party tu. Wewe kila siku tu huko huko na kina Dave mnaimba mnafanya nini? Kumbuka maisha niliyopitia na wewe nyumbani tulipotoka. Kumbuka ugumu niliopitia mimi kukulea wewe nikiwa niko peke yangu. Akaniambia mwanangu, tumetoka kule, kuna wakina mama wengine kama mimi niliopitia wanayapitia. Sasa tunawatazama vipi? Alivyoniambia lilinigusa sana. Nikamwambia mama yangu, tunabidi twende nyumbani tufanye kitu. Lakini tukasema hata kama tuenda kuwezesha kuwapa tu mtaji, lakini mtaji bila mtu kuwa na afya njema sasa ataendeleza vipi? Tukasema tupate na huduma za afya, wapate bima ili hata mtu akiumwa basi aweze kujitibia, kwa sababu mimi nimekulia Tandale na nimeona mazingira ya kwamba wakati mwingine mtu kitu kidogo tu kukitibia kinampa tabu mpaka kinakuwa tatizo kubwa. Lakini dhumuni na lengo kubwa licha ya hiyo ni kuja kuambia Watanzania wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu wengi wanaamini, yani kuna watu wametumikiwa na Mwenyezi Mungu, wao ndio wanaweza kufanikiwa. Kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo nafikiri labda niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa hapa. Mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale Mwalitani pale. Tandale shule kile kituo ndo nimekulia pale. Nikalelewa pale, nikakuzwa pale. Kuhama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanga, nimepanga baada ya Asante Mziki. Nilipopata visenti vya muziki ndo nimeenda kupanga. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama da, ndio nishapotea, sidhani kama nitaweza kutoka. Nikiangalia watu wanaimba imba wengine wanatokea Masaki, Mikocheni. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda Slipway kule, yaani unapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana mtoka bwana. Ni kweli kabisa. Ulikuwa mtu ukienda kule kwanza nayemuomba lifti, anaambia mtu ananipeleka kule, anaambia kwanza usiseme kama umetokea Tandale, kwa sababu watakuona labda watakuja kuchukua kitu. Yaani nilikuwa naambiwa hivyo. Ulikuwa ukifika kule hata ukikutana na demu hauwezi kumwambia umetokea Tandale. Inabidi ujidanganye. Unaambia unakaa uzuri kwa sababu uzuri pale kwa kama Sinza kidogo kama Tandale katikati. Unatoka mimi nakaa uzuri, yani unazuga. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Nikasema sasa ina maana mimi ndio kweli, ina maana kabisa yani haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo watoto ambao tunaishi nao nyumbani huku, watu wengi kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna tabia kukalishana tamaa kama hao, haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kukaa kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndio msaada kwangu pengine hadi kufika hapo.
Najiongeza babu vitu vingine.
Ndugu zangu wa Tandale, leo nataka niwaambie mbinu zipi zilinisaidia mimi mpaka kufika hapa. Mko tayari kuzisikia hizo mbinu? Mnataka kufanikiwa? Mnaamini kwamba wote tunaweza kufanikiwa? Naomba nisikilizeni. Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nilifanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda, kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi napiga picha kadhaa, afu na wewe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha ili uweze kufika hatua kubwa lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona pia utamtia hasara. Kwa katika kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya nilikuwa kwanza mwaminifu, nilikuwa ni mbunifu, nafanya kazi hasa kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, kila mtu anaweza kuwa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthaminike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una umuhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwa kweli mimi nikione kitu chako kina thamani? Kitu ambacho tunajifunza. Lakini chingine, uaminifu. Kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo, kuitunza na kazi yake kumfanyia ipaswavyo, inamfanya kuamini kesho na kesho kutwa kukupa nyadhifa au nafasi nyingine. Lakini ukiacha hivyo pia kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka wakati katika haso zangu kakaangu Ricardo Momo akanambia, ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, hivi vyote nasikia. Na katika kuomba kwako kuweka nia pia, na swafichi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kumuomba Mwenyezi Mungu, na kiukweli Mwenyezi Mungu ananifanikisha na kuwa napata na kuaminisha, amini ya kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu, hata wewe anza leo, afu baada ya wiki tukutane. Weka muombe, usimuombe vitu vingi utamchanganya. Unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya. Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye muziki. Lakini chengine pia mimi katika dua zangu nazoomba namwekaga Mwenyezi Mungu rais kidogo. Namwambia nataka muziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hit sehemu fulani, nipate show lipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, unajua unataka kitu gani? Ukimwambia tunataka niwe mwanamuziki, unaweza ukataka Bongo Flava akakupa kuimba bendi. Unaweza ukataka kuimba singeli akakupa uimbe hip hop. Sasa lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, na kinafanikiwa. Lakini licha ya yoyote, kitu kingine ndugu zangu wa Tandale ambacho kinaweza kikakusababisha wewe ukafanikiwa zaidi, kuto kutumia mihadarati.
Bangi, unga na vileo mbalimbali. Mimi nimekulia Tandale na hata sasa hivi nikiwa narudi hii tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua kabisa kama huyu anavuta bangi sasa hivi, huyu anavuta unga. Lakini ile haikupunguzi stress wala haikusababishi wewe kuweza kufanikiwa. Inazidi kukudidimiza na kukupoteza usifanikiwe. Kwa sababu mtu anaweza kukupa ajira au kazi fulani, hawezi kukupa ajira ukiwa wewe unatumia mihadarati, kwa sababu anakuona kwanza utamuibia, anakuona utakuwa mwizi, anakuwa yani hauaminiki. Na hakuna mtu anaweza kueti, kwa sababu eza ni mteja au ni bosi anayekuajiri. Ili aweze kukuajiri lazima akuamini kwanza. Atakuamini vipi ndio unavuta unga? Atakuamini vipi ndio unavuta bangi? Kwa sababu imani iliyotengenezeka na iliyokuwepo na ndiyo ya ukweli ni kwamba anayevuta unga basi atakuwa mchukuzi. Sasa kama tunataka tufanikiwe, lazima tukubaliane na hicho tukiache. Kakaangu Chidi Benz amesema hapa, amesema kwamba kitu kinachokupa starehe na kukuumiza sio kizuri. Hakiwezi kitu kikiwa kinakupa starehe afu baada ya starehe kinakuumiza afu ukasema ni kizuri. Haiwezekani. Ni sawa na kwamba kwa unafanya kazi afu ukipata hela unaichoma moto. Hawezi kufanikiwa. So hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza. Lakini pia katika shughuli yangu ya muziki haikuwa rahisi kama wengi wanavyodhani. Kwamba mimi nimezaliwa Tandale, nilipozaliwa Tandale, hata kwenda kwenye baadhi ya record label wakati natafuta sehemu ya kurekodi, kwa sababu nimekulia maisha magumu kabisa. Nilikuwa naishi mimi na mama yangu na bibi yangu na familia yangu pale, lakini wote uwezo hatuna, nawaza natokaje. Nikajaribu kwenda katika record label tofauti tofauti. Kuna rafiki yangu anaitwa Maupi, nadhani yupo hapa, Maulid Piala. Tumeenda mimi na Mau, tumeenda kuomba katika record label tofauti tofauti watudhamini, watuchukue. Wakatukataa, wakasema haiwezekani. Kuna moja ya kituo kikubwa ambacho sasa hivi kina wasanii pia wanafanya vizuri. Nishie kwendaga nikaomba nikaomba kuimba. Kweli kabisa. Hapana. Nilienda nikaambiwa mimi kiwango changu bado. Lakini mimi hakunikatisha tamaa. Nikamwambia mbona mimi naweza? Nikatoka nikarudi nyumbani, basi nikaendelea kuhangaika hangaika. Ikafika time nikakutana mtu mmoja anaitwa Papa Misifa, nilimuomba leo niwe naye, lakini bahati mbaya ana udhuru kidogo hakuweza kufika. Papa akanisikiliza, akaniambia ndugu wangu nitakusaidia. Ila sasa kwenye kunisaidia kwake, hiyo story yake sasa. Nimefika siku ya kwanza akaniambia ili niweze kukusaidia njoo kesho asubuhi, njoo na mama yako, andika barua ya kazi, afu mfike saa 2 asubuhi. Afu alikuwa kipindi hicho akai kwake anakaa hotelini. Nikamfuata mama nikamwambia mama, kuna mtu anataka kunidhamini kwenye muziki, lakini kaniambia ili niweze kunidhamini niandike barua, niambatanishe na passport size yangu na yangu mimi na yako, au tumpeleke asubuhi. Mamangu akanisikiliza asubuhi saa 2 tukaenda pale diwani alikuwa anakaa pale. Tukaenda pale tukafika tukazungumza naye. Akumbuka akampigia simu, nani anaitwa? Anaitwa jamaa wa Kinato wale wa Zanzibar. Akampigia akamwambia bwana, kuna bwana mdogo hapa anasema ni hebu msikilize kama anaweza. Kama hawezi kuimba ni mara 10 pesa zangu nikawapelekea watoto yatima. Nikamwimbia jamaa kwenye simu, nikaanza kupiga mistari, jamaa akanisikiliza. Jamaa Kinato akasema dogo anaweza, lakini anaimba kidogo kama Jocelyn kidogo hivi nini. Sawa si sawa. Akaambia bwana mdogo, umesikia? Nenda kajifunze tena, hakikisha unaimba vizuri. Mimi nasafiri naenda Mwanza. Nakumbuka kama mwezi wa pili, akaniambia nitarudi mwezi wa 7 tuonane. Mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7. Nikaona hii ngoma ngumu. Nikarudi, mimi sikukata tamaa. Nikaendelea huko na huko huko na huko. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Boni. Nakumbuka siku tulikuwa tuna maji yalikuwa yamejaa. Mvua imenyesha, maji yamejaa, tukawa tunasaidia kutoa maji kwenye nyumba. Akaniambia bwana, jamaa karudi twenzetu. Tukaenda tena kwake. Kwenda kwake nini? Kanisikiliza akasema tukutane jioni usiku, njoo Biwani. Jioni usiku nikaenda nikamkuta kakaangu Kasimu Mganga, alikuwa na Zedi Anton. Mimi sijatoka kipindi hicho.
Kassim Mganga na Zedi Anton tuko pale. Nilipofika pale akasema kwamba jamani, nimemuita kijana anasema anaimba, lakini nataka tumsikilize. Je, anaweza kuimba? Kama hawezi kuimba niambieni. Ikabidi nianze tena kuimba mbele yao. Nikaimba bwana, nisikiza, nikiimba nyimbo ya kwanza Kassim asema imba nyingine. Ananiambia Zedi Anton imba nyingine. Nilipomaliza kuimba, amshukuru Mwenyezi Mungu, Kasimu na Zedi Anton wote walinipokea vizuri. Akamwambia baba jamaa anaweza. Ndio mara ya kwanza akanunulia soda. Hata Mungu na mtume. Akanunulia soda. Akaniambia sasa bwana mdogo nasafiri. Mwezi kama wa 10, tukutane mwezi wa 4 mwakani. Kweli. Nikaenda sasa, bahati mbaya aliposafiri kurudi kwake akawa amepata ajali. Alipokuwa amepata ajali, anakaa hapa karibu Tandale. Anamshukuru sana. Sana sana sana. Bado naelezea story yake, lakini still namshukuru sana. Basi nikamwambia bwana taifa, bwana papa amerudi bwana. Kama vipi wenzetu? Nikaenda kwa papa pale. Kulikuwa kuna ndugu zake. Akamwambia ndugu, sasa mimi nimerudi. Tunafanyaje sasa? Sasa kipindi kile alikuwa kwa sababu pata ajali atoki, anakaa tu ndani. Nikasema hii ndio timing nzuri na mimi natumia hii kila siku nitoka niko mlangoni hapa. Akaniita siku ya kwanza nikaenda pale, nakumbuka na CD. Sasa mama alikuwa anakereka. Anaambia kila siku mtu anakuita tu afa akusaidii kama vipi usiende. Nikamwambia mama, mtu kutoa hela zake sio kirahisi hivyo. Lazima nikubaliane na yote. Hicho kipengele kinafundisha kwamba usiogope kunyanyasika kwa sababu mtu hawezi kusaidia kirahisi, lazima umuoneshe kama una nia. Pengine alikuwa ananipima imani kama mvumilivu. Basi nikaenda zako, hakuna siku ambayo siwezi kuisahau. Kuna siku moja bana aliniita, aliponiita pale, nilikuwa naenda na deki yangu. Kukawa kuna mabinti kama watatu. Katika hao mabinti mmoja mimi alikuwa ni mwanamke wangu. Sasa yeye hajui chochote. Na mimi siwezi kufika pale nikasema naenda kuomba msaada, kuna mwambie ni demu wangu. Kama mwasi wake je, sinakosa kibarua. Nikakaa pale akamwambia sasa mabinti naomba msikize kwa makini. Kijana bwana mdogo kanifuata nimsaidie, akasema anaweza kuimba. Nataka mumsikilize, anaweza kuimba au la. Kama hawezi kuimba, nakupa pesa yangu nikuwasaidie watu yatima. Naona nimeadhirika. Ikabidi nianze kuimba mbele ya demu wangu, sio kama unanielewa kwa makini. Sasa kitu ambacho hakukijua kumbe ndio ilikuwa mimi safari yangu, kwa sababu kile nilikuwa nikiimba wale hata nikiimba utumbo wananisifia. Eh bwana, huyu mtoto balaa. Kila nikiimba akasema ngoja, akamwita mshikaji mwingine hivi, tulikuwa tunashindanishwa, yani kapiga bongo sasa pale pale, mimi na mshikaji mmoja hivi. Naimba naye anaimba, naimba naye anaimba. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akanipokea. Nakumbuka kuna nyimbo moja hivi niliimba, kulikuwa kuna ndugu zake mpaka wakalia pale. Nitawapa. Basi kuanzia hapo ndio siku hiyo akanichukua rasmi, tukafanya project ya kwanza ya Nenda Kamwambie. Tukafanya Nenda Kamwambie, na kweli Nenda Kamwambie ikatoka, nikafanikiwa, safari yangu ikaanzia pale. Story hiyo fupi na kuelezea Papa Misifa, tena namshukuru sana sana kwa sababu vile vitu vilifanya mimi kuipata ile nafasi nitumie kwa umakini sana, kwa sababu nikajua kama ikiniponyoka hii nitakutana na miezi sita, miezi sita mingine mingi. Na Papa Misifa kweli akanifanikisha, nikatoka Nenda Kamwambie, ikaja Mbagala, mpaka leo niko nafanya kazi na kina Mkubwa Fella, Batale, Sam Mendes na watu wengine tofauti. Ndugu zangu wa Tandale, siku ya leo mimi nimekuja kwenu kuilia birthday nyumbani kwetu. Kwanza kabisa niwaambie, niwahakikishie kwamba ile msemo wa mtu kutoka Tandale kudharaulika sasa hivi umekwisha. Kwa sababu ukizungumzia mziki lazima uhitaji Tandale. Lakini chengine, mimi siamini eti mimi nimeandikiwa mimi tu Tandale. Kama mimi niliweza na wewe unaweza. Yaani kama mimi niliweza, wewe pia unaweza. Cha muhimu ni kukaza, cha muhimu ni kupambana sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana. Lazima uwe mwaminifu.
Lakini chengine ndugu zangu wa Tandale, nikasema leo kuja nyumbani kusherehekea tu birthday yangu hivi hivi. Itakuwa ni kichekesho. Nimekuja leo kuwapa bima ya afya ndugu zangu wa Tandale 1000. Thamani ya bima ya watu 1000 si chini ya milioni 36 za Kitanzania. Siku ya leo nimekuja pia kutoa bodaboda 20. Bodaboda hizi ambazo zitawapa ajira wakazi wa Tandale, ina maana vijana 20 wanapata ajira. Lakini masharti yangu kwenye hizo bodaboda, akiumwa mtu yeyote kupelekwa hospitali bure. Chengine, kabla ya kuwakabidhi moja kwa moja wakaondoka na zile bodaboda kwanza ndani ya miezi mitatu, jukumu lake ni kwamba kila siku wanatakiwa mtu alete 10,000. Kuna mfuko hapo utakuwepo wa Tandale ambao kwa siku zikileta 10,000 zile bodaboda, kila siku itakuwa naweka 200,000. 200,000 kwa siku 10 ni milioni 2, na maana tunaongeza bodaboda nyingi, ajira anapata mtu mwingi. Hakuna mtu wa kuweza kutusaidia sisi wenyewe kama sisi wenyewe tutaki kujisaidia. Ukiacha hivyo, nikasema kuna wakina mama ambao wengi pengine wanapenda kufanya biashara tofauti tofauti, lakini wanahitaji mtaji kuwezeshwa. Ikiwa mama yangu alisababisha nikafika hapa, basi kuna wakina mama nao wanasababisha vijana wengi wa Tandale wafike mbali. Nikasema wakina mama si chini ya 100, tutawaletea mtaji usiokuwa chini ya 100,000. Lakini licha ya hivyo pia kuna wengine ambao wana matatizo tofauti tofauti, matatizo tofauti tofauti vile tulivyotaja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.